Bwana ye, mjini hakuishi na mambo, mjini hakuishi na vijimambo. Sasa kuna vita ambayo inaendelea mtandaoni na hii ni vita ya kuibiana mabwana, na hapa tunamzungumzia bibie Muki, kama unamfahamu Muki wa kwenye Jua Kali, pamoja na Jackie Wolper wakiwa wanamgombea bwana Isarito. Isarito huyu amekuwa ni mwigizaji nguli kabisa na sasa hivi anaonekana kwa uzuri kabisa. Sasa sakata hili limeibuliwa na Juma Lokole. Juma Lokole alipata kumpigia simu Muki na kufanya mahojiano kwa njia ya simu, na Muki akazungumza kuwa Wolper na mapungufu sana, ndio maana anatoka na vijana wadogo. Na Muki hakuishia tu hapo, aliendelea kuzungumza na kueleza kuwa kama kweli Wolper asingekuwa na mapungufu, asingetaka kutembea na vitoto vidogo anavyoweza kuvizaa. Lakini baada ya hapo pia Wolper naye akaja kujibu mashambulizi hayo baada ya Juma Lokole kumpigia simu kwa mara nyingine tena, na Wolper akashusha maneno mazito na voice za Wolper pia zilizosambaa zikiwa zinaelezea anajisifu kuwa ingawa umri umeenda ila ameweza kumchukua Isarito mikononi mwa Muki. Katika vita hii bwana, hata Masha Love naye pia ameingizwa kati, na Masha Love naye ameweza kuibuka na kudai kuwa hataki Juma Lokole amgombanishe na rafiki yake Muki kwa sababu imefikia hatua Muki anataka kumchukua Mose Iyobo. Kauli hiyo ya Masha Love pia imetoka mara baada ya Juma Lokole kuchukua simu ya Masha Love na kumpigia Muki na kuanza kumuuliza mambo ya Wolper, kisha akaanza kumrekodi na baadaye akaposti. Na Masha Love pia ameonyesha kuchukizwa na kitendo hicho alichokifanya Juma Lokole, kwani mpaka sasa Muki anamuona Masha Love kama msaliti wake. Kwa hivyo vita ndio iko hivyo, vita ya kugombea mabwana bwana mtandaoni. Jackie Wolper, tulisikia pia Wolper siku za nyuma kwamba umeonekana sehemu ukiwa na Msomali. Sasa hatuelewi Msomali ama ni Salito. Stori ndio iko hivyo. Kama una maoni yako, drop comment yako hapo kuhusiana na swala ambalo linaendelea mtandaoni baina ya Jackie Wolper pamoja na Muki, kimjumuisha pia Masha Love na Juma Lokole. Mimi hapa ni Sam Baby, niko hapa kujuza entertainment zote na update zote za entertainment.
Mtu mzima kwanza tena kuanza kuongea ongelea mabwana isee, siwezi kabisa.
Jamani, saa hizi
Yaani mimi nafanya kazi zangu kama anavyosema bibi, lakini kama kwa kuna bibi kama mimi basi kiboko.
Bibi gani bibi anagombea mabwana?
Sina ubibi huo miaka 40, sina ubibi na utoleao.
Eti mtoto mdogo, mi mtoto mdogo najua mapenzi, nimefundwa, nimefundika, kwa hawezi kunichukulia Isarito. Nikamwambia wewe kila siku unaulizwa kuhusu Isarito, unasema kaka yako unafanya naye kazi, sio bwana yako. Leo hii imekuwaje mishipa shingo inakutoka? Hakuna.
Hapana, sio na wasiwasi jamani, mimi wala
Mtoto anaogeshwa turmeric.
hamna kitu.
Anaogeshwa turmeric na ile nyingine nini ile?
La,
Ile ninayopenda mimi bwana, turmeric na nini?
yeye mwambie achunguze vizuri.
Atapata ukweli.
Achunguze tu vizuri, asihisi hisi tu, achunguze tu vizuri, atajua ukweli. Maana watu wake wa karibu tunaujua ukweli.
Sawa baby.
Kwa hiyo mwambie achunguze tu ukweli, ataujua.
Atakufa na kuzimia. Asante baby.
Achunguze tu ukweli.
Kama mchunguzaji achunguze ukweli.
Na yaani achunguze tu ukweli, akishapata ukweli ndo aongee, siongee vitu ambavyo havina uhakika.
Anaitwa Wolper, Diva Wolper. Aya baby.
Hi baby,
We Mulki,
Eh?
huyu hapa kanyonyoa vipi umemsikia? Hey.
Anasemaje?
Kasema yani yeye bwana naye na bwana anatamba naye, bwana hamuachi. Alafu chunguza vizuri ndo utajua ukweli, asiongee vitu ambavyo yeye havijui. Kama yeye mtoto wa 2000, mtoto wa 2500, sisi mabibi, lakini achunguze vizuri atapata ukweli kwa ndugu zake hao wanaomzunguka.
Mm. Sina hata muda wa kuchunguza pia.
Kwa kweli
Sasa na upigia simu dakika 10 nyingi,
unakuja kwa wakati
unakuja kwa wakati ninaotaka mimi, sipangiwi masharti.
kwa raha zako sasa.
Kwa raha zangu ninajiachia baby.
Mimi siwezi, yani yeye kasemaje sana, kaongea vitu vingi sana.
Kaongea shiti. Kaongea shiti sana.
Yeah.
Kasema mpaka bwana ajiangalie na kasema ujiangalie una nini? Una mapungufu gani?
Una pungufu mpaka bwana kama unakimbia ujue una pungufu.
Yeye angekuwa hana mapungufu asingekuwa anataka kupata talaka kwa kitoto chake kidogo hicho, kwa maana yeye ndo ana mapungufu mpaka akataka kuona na ving'afti ving'afti tuliopigana nao sisi miaka 90, yeye anakuja kufunga navyo ndoa.
Naogopa.
Ajijue tu kama yeye ndo ana mapungufu tena makubwa, ana kazi ya anavyoweza kuvizaa,
Na sasa hivi na umri huu saizi kweli wa kutembea na Isalito? Kwani yule Isalito ana miaka mingapi?
atajijua mwenyewe eh?
Yule Isalito ana miaka mingapi? Maana tusimalize maneno.
Wa 95 sijui tisini na ngapi.
Naye bado mdogo, alafu mtu wa Mbeya yule.
Mm.
Ah, mtu wa Mbeya si unajua nginja nginja mpaka baharini.
Hadi kwa unaambao kwa watu Insta wanamtafuta hadi Lokole kwa wanasema hadi kwa wakwe kapelekwa.
Kwa watu kapeleka ndio ile picha kapiga nayo.
Eh?
Yule Isalito ana miaka mingapi? Maana tusimalize maneno.
Wa 95 sijui tisini na ngapi.
Naye bado mdogo, alafu mtu wa Mbeya yule.
Mm.
Ah, mtu wa Mbeya si unajua nginja nginja mpaka baharini.
Hadi kwa unaambao kwa watu Insta wanamtafuta hadi Lokole kwa wanasema hadi kwa wakwe kapelekwa.
Kwa watu kapeleka ndio ile picha kapiga nayo.
Bwana wewe, Isarito kapeleka wanawake wangapi nyumbani kwao bwana wewe? Ah, kwa Wolper gani bwana?
Hapo sasa mimi nimeshangaa.
Ingekuwa Wolper miaka hiyo ya 2000 kweli, Wolper wa sasa hivi mbili bila, sio kweli.
Mulki.
Huyo rafiki yangu namwamini.
Sio kweli.
Kaja.
Haya baby bwana.
Yeye bwana atambe naye, asitambe naye, mwambieni hivi, mimi mwenyewe nikitaka wote wakati wote saa yoyote
Kweli ndio.
atakavomtunza yeye, mi ndo naleta. Yaani mimi sina hata shida ya kupiga simu, naletewa kama upepo.
Yeye ndo anamuonga, yeye ndo unakula.
Manake amesema yeye bwana,
Yeye aende huko ampe Isarito, mi nakula pambe, sina hata pressure.
amesema si bwana umemfukuza sio umemtolea nguo pale, nimesikia vibaya.
Kasema amemfukuza, ulimtolea nguo sijui Salito, una tabia
Simfukuza kwa sababu gani?
Wewe Muki, wewe Juma niache.
Oh, kaela bwana umeona wapi maneno asoaso nyonya
We, we, we. Bwana bwana koma.
Wewe sasa nataka
hayo maneno jamani, kama mnanirekodi nyi wapumbavu, hayo maneno tafadhali.
Hamna aka wala wala hatuna muda.
Ah, ah.
Tafadhali, maneno mazito naheshimika kwenye familia yangu.
Aka hatuwezi kurekodi, hatuwezi.
Kwa hiyo yeye apelekwe ukweni, apelekwe kwenye makaburi ya ukoo, apelekwe kokote anakotaka kwenda. Saa 24 nikiutaka.
Ah, kabisa.
Mm-hmm.
Haya Mulki bwana.
Alafu muda wa kumgombania Isarito hata sina. Nisha
Kwa kweli saa hizi ndo kumgombania miaka yote hiyo.
nikimwonyesha bwanangu nilokuwa nayo Wolper atataka ajiwe kwa kumuona kwa
Kabisa.
Ah, kabisa.
picha tu. Kwa hiyo atulie huyo Sarito, simgombani, sina hata shida naye, ila nikimtaka wakati wote muda wote amuulize bwana yake amelia kwangu mimi mara ngapi, amuulize bwana yake vizuri.
Hapa Juma kama akasema kumbe wewe Saita mwenyewe yuko mazoezini. He, ajue hata bwana wake alipo.
Ajue hata bwanake alipo kweli.
Yeye ndo asijue bwana yake alipo, sio mimi.
Haya Mulki baby.
Haya baby, poa. Jamani, msije mkarekodi hayo mambo, bwanangu nitaachwa mimi kwa
Mulki.
Halo, we Masha,
Eh. Mm.
mbona mnafanya mambo ya kipumbavu kwa sababu gani?
Eh. Mi vitu
Yaani inakuwaje mnanipigia simu alafu mnaanza kunirekodi mimi naongea mambo ya kipumbavu kama yale?
mi sijakulikodi, sijakuwepo.
Hivi nyinyi mnajitambua kweli?
Mi sijakuwepo, sijakulikodi Mulki. Mimi sijakuwepo.
Wewe usiniambie kwamba hujakuwepo na kati wewe ndio umenipigia kwenye simu yako Masha. Unaniambia vipi kwamba wewe haukuwepo?
Kumbe ni simu yangu ndio ilitumika.
Usiniambie yani Masha, usitake kujifanya wewe chizi. Unajua mimi chizi zaidi yako eh. Mimi nimechanganyikiwa Masha, sio kanivuruga. Sasa hivi nampigia mwanangu simu apokei kwa sababu ya upumbavu wenu. Masha, mwanangu asipopokea simu na kuja kumchukua Moze juu juu au tuamini.
Eh,
Yaani huyo Moze huyo atakuwa bwana wangu na kuhakikishia unanijua.
eh. Baby tusifikie huko. Yaani nakuomba kabisa kwa sababu no eh
Tutafika. Tutafika kwa sababu mimi umenipigia simu, umeniambia yule msichana anaongea sijui vitu gani vitu gani, na mimi nikakujibuni. Kumbe nyinyi mnajifanya wajanja, mnaanza kunirekodi mambo ya kipumbavu. Kwanza mimi huo umri
Mulki, Juma si unamjua, Juma si unamjua mambo yake. Juma si unamjua mambo yake.
utajijua wewe na Juma wako, mimi hayanihusu mambo yako wewe na Juma mimi lakini nakuambia hivi, bwana wangu asipopokea simu Masha, Huyo Mozi hautakaa umuone maisha yako yote.
Yaani
Sipendi usenge mimi.
Eh.